Wa Singida Mashariki.
Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu amezindua ligi ya mpira miguu wilayani Ikungi mkoani Singida inayoitwa Mtaturu Ramadhani Cup, ikiwa na lengo la kutafuta vipaji vilivyojificha katika jimbo hilo.
Hakuna kitu kibaya kama mbunge au mwandaji wa mashindano. Unasikia watu wamevunjana miguu, watu wako hospitali, watu wametukanana, watu wamegombana. Mimi sina lengo la kuanzisha ligi alafu mwisho wa siku tugawanyike. Nataka tuwe wamoja zaidi. Kwa hiyo niwaombe tena, nirudie, tulivyoanza leo basi tuendelee hivyo hivyo. Tuone mpira uwanjani, uwezo binafsi tuone katika timu zetu, ili mwisho wa siku tuweze kupata vipaji ambavyo vimetarajiwa.
Klabu 18 zimeshiriki katika mashindano hayo, huku mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 1, mchele kilo 50 na mbuzi mmoja. Mshindi wa pili ataondoka na shilingi 500,000 na mchele kilo 50, huku mshindi wa tatu akiondoka na 300,000 na mchele kilo 50, na mshindi wa nne ataondoka na shilingi 150,000 na mchele kilo 50. Aidha, kabla ya kuanza kwa ligi hiyo, Mtaturu amelazimika kugawa jezi na mipira kwa kila timu iliyoshiriki katika ligi hiyo, ambapo vifaa hivyo vimegharimu kiasi cha shilingi milioni 6.
Vijana hawa wamekuwa tunawalea katika nyanja za elimu, afya, lakini pia wanahitaji pia wapate wakuze vipaji vyao. Kwa hiyo mimi waliniletea maombi katika wakati tofauti tofauti wakisema tunaomba jezi. Kila ninapoenda ziara, naomba jezi, naomba mpira. Kwa hiyo nikawaambia nitawapa zawadi ya jezi na mipira. Kwa hiyo nikaona leo nitumie nafasi ya kuanzisha ligi hii inaitwa Ramadhan Cup ili iwe ni sababu ya kuwakabidhi jezi ili muweze kutimiza ahadi ambayo niliwapatia. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Kwa hiyo ninafanya haya kwa sababu ya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kama mbunge, lakini kwa niaba ya chama changu ambacho kinajali makundi yote, makundi ya vijana na makundi mengine ambayo tunayo hapa. Haya mengine tumeeleza habari ya maendeleo, lakini vijana nao wanataka waone jambo lao limeguswa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhakikishia huu ni mwanzo na sio mwanzo isachi. Tunaendelea kwa sababu nimekuwa nikitoa jezi mwaka hadi mwaka kuhakikisha kwamba vijana hawakosi vifaa vya michezo.
Mtaturu ameendelea kusema kuwa ana mpango wa kuboresha uwanja wa michezo wa Iguka uliopo kata ya Ikungi wilayani Ikungi mkoani humo kwa kuweka nyasi bandia ili ufanane na uwanja wa KMC.
Huu uwanja ule ni mshahidi, ulikuwa unapita hapa ni kuja tu. Sio jamani? Kwa mimi kama mbunge nikaamua kutengeneza magoli. Nilikuta vijana wanacheza hapa mpira kwa kutumia magoli ya miti. Kupitia katibu wangu wakamuomba aniambie, na mimi nimeleta magoli, nimeyafunga jana, magoli yenye thamani ya shilingi 600,000, mnayaona yamekaa vizuri, piga makofi. Lakini kama haitoshi, leo uwanja umekuwa kama vile uwanja ule wa kule kwenyewe kule KMC, si ndio jamani? Pamoja na kuwa tutaweza kuangalia, kwa sababu uwanja ulipokaa kuna mchanga, huwezi kupanda majani, kweli si kweli? Kwa hiyo tutaleta greda, tutaenda kutoa huo mchanga, tutajaza kifusi, tutapanda majani mazuri kabisa, alafu mwisho wa siku tupige mambo. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Ninaandaa utaratibu wa majukwaa fulani. Yale majukwaa nitayatengeneza kiaina, nayo tutakuja kuyapachika hapa. Hapo vipi jamani? Siku nyingine tukiwa hapa sasa tunakaa juu juu kidogo tunaangalia mpira. Hapo vipi? Hapo vipi?
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ikungi Mika Likapakapa amempongeza mbunge huyo kwa kuonyesha njia ya vijana hao kupitia michezo na kuwataka vijana kushiriki michezo hiyo bila kuonyesha itikadi yoyote ya kichama.
Niwaase vijana wangu, najua mnaenda kwenye makuzi na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Uchaguzi si ushabiki kama tutakavyoshabikia mpira leo hapa. Uchaguzi ni kumtengeneza kiongozi atakayesimamia haki zako zote na maendeleo, lakini si porojo wala propaganda. Ninajua watakuja kukudanganyeni, hata hii ligi wataitia mchanga kwamba ligi ya mwana CCM, ligi ya Mtaturu, Kiuli Mwatenda. Maendeleo yanaletwa kwa macho, sio kwa mdomo.
Hii ni sauti ya Elias Ernest kutoka hapa mkoani Singida.